Na mtazamaji wa TBC hujambo na karibu katika Jicho Letu SADC, tukiangazia taarifa kutoka nchi wanachama Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Na leo tunaanzia Jicho Letu SADC hapa hapa Tanzania, na habari kubwa ni kuhusu TBC kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa wadau wa sekta ya habari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano wa saba wa mashirika ya utangazaji wa umma kusini mwa Afrika saba utakaofanyika visiwani Zanzibar kuanzia Oktoba 10 hadi 12 mwaka 2023. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na mkutano huo wa kimataifa, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini TBC Dr. Ayubu Rioba amesema mkutano huo ni fursa kwa wadau wa vyombo vya habari na mawasiliano kujadili maendeleo ya sekta hiyo. Taarifa zaidi na Vumilia Mwasha.
Tanzania kupitia shirika la utangazaji nchini TBC imepata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa saba wa mashirika ya utangazaji ya umma kusini mwa Afrika, yaani saba, akiwa kama mwanachama wa umoja huo unaohusisha nchi 16 za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yaani SADC. Mkutano huo wa kimataifa unaoandaliwa na TBC saba pamoja na wadau wengine wanatarajiwa kuwa na washiriki zaidi ya 200 kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika na nje ya Afrika. Akitoa ufafanuzi juu ya mkutano huo kwa vyombo vya habari, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba anasema kuwa mkutano huo wa kimataifa ni fursa nyingine kwa Tanzania katika kutekeleza sera yake ya diplomasia ya mikutano.
Mkutano huu utawaleta pamoja wakuu wa vyombo vya utangazaji vya SADC hivi, nchi za kusini mwa Afrika ziko kama 10 na kitu. Lakini tumewaalika pia AUB, wakuu wa vyombo vyote vya utangazaji vya umma vya Afrika wamealikwa nao pia kuhudhuria mkutano huo. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba hautakuwa mkutano mdogo, na tunatarajia kutakuwa na watu zaidi ya 200 wahudhuriaji. Na katika idadi watakaohudhuria sio tu wakuu wa vyombo vya utangazaji vya umma nilivyovitaja, lakini ni pamoja na wataalam kutoka maeneo yote duniani, wataalam wa masuala ya utangazaji wa kidijiti, wataalam wa masuala ya utangazaji kwa satellite, wataalam wa masuala yanayohusiana na utangazaji na wao pia watakuwepo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kufungua mkutano huo.
Pia akazungumzia fursa nyingine kwa Watanzania kutokana na ujio wa mkutano huu wa kimataifa wa wadau wa sekta ya vyombo vya habari.
Kusema kweli ni fursa muhimu sana kwa nchi yetu na ni fursa kwa taasisi, makampuni mbalimbali ambayo yangependa kujihusisha na mkutano kama huu unaowaleta pamoja Waafrika karibia wote. So far tumeshapata wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika maandalizi, na napenda kupitia mkutano huu niwakaribishe Watanzania wengine, taasisi zingine ambao wanaona kunaweza kuwa na fursa au wanataka kushiriki kuboresha huu mkutano, kwa sababu sasa ni swala la nchi.
Zanzibar, here we come.
See you in Zanzibar, Tanzania ndiyo maneno yanayoendelea kutangaza Tanzania kupitia mkutano huu wa saba wa mashirika ya utangazaji ya umma kusini mwa Afrika, yani saba, ambapo bado milango iko wazi kwa wadau mbalimbali wa vyombo vya habari hapa nchini kushiriki katika mkutano huo ambao pia utawapa fursa ya kujitangaza kimataifa. Vumilia Mwasha, TBC, Dar es Salaam.
Naam, tukitoka Tanzania tuelekee nchini Mauritius sasa, ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo ni miongoni Mwa viongozi wa nchi za SADC ambao wamehudhuria mkutano wa 78 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UGA nchini Marekani. Akiwa katika mkutano huo amekutana na viongozi mbalimbali akiwemo rais wa Bunge la Umoja wa Ulaya, ambapo ajenda kubwa katika mazungumzo yake imekuwa ni kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa ya Megan Panapathenk inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York nchini Marekani, Waziri Mkuu alihudhuria ufunguzi wa mkutano wa 78 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kushiriki katika majadiliano mbalimbali. Katika mazungumzo yake na Rais wa Bunge la Umoja wa Ulaya Roberta Metsola, Waziri Mkuu huyo alisisitiza katika ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi, suala ambalo lilijadiliwa pia katika mkutano wa UNGA 78.
It was a great honor and a privilege for me to be the Prime Minister of Mauritius. Our conversation focused on multilateralism, climate change being faced particularly by small island states that come together within the auspices of the United Nations General Assembly to exchange common challenges. When we look at also the post-pandemic recovery and how countries like Mauritius can continue to be leaders in the fight on climate, but also in making sure that they are vibrant economies.
Katika mkutano huo pia Waziri Mkuu Pravind Jugnauth alifanya mazungumzo na naibu katibu mkuu wa Marekani Richard Verner na wakagusia kuhusu masuala mbalimbali ya uhusiano baina ya mataifa hayo na zaidi masuala muhimu kuhusu eneo la Chagos.
Na sasa ni nchini Lesotho ambapo kamati ya bunge ya uchumi na maendeleo inatarajia kuendelea kwa mradi wa ujenzi wa viwanda awamu ya tatu unaosimamiwa na shirika la maendeleo nchini humo katika eneo la Hatikoe wilayani Maseru. Mradi huo ulianza kutekelezwa mwaka 2019 na kutarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu, lakini ilishindikana kutokana na uwepo wa ugonjwa wa Uviko 19 ambapo sasa unatarajiwa kukamilika mwezi Mei mwaka 2024. Taarifa ya kutoka nchini Lesotho inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Mshauri katika mradi huo amesema kuwa utekelezaji wa masharti ya Uviko 19 kama kufungwa kwa mipaka ulisababisha mkwamo katika utekelezaji wa mradi na hii iliongeza gharama za utekelezaji wa mradi huo. Shirika la maendeleo nchini Lesotho LNDC linasema kuwa awamu hii ya tatu mradi utakamilika mwakani na viwanda 6 vitakavyojengwa vitafunguliwa mwezi Disemba, na kufafanua kuwa miradi hii haitaathiri mazingira.
The effluent from the factories will be carefully treated at the purification center so that it is not to be exposed to the people and the surroundings.
Kamati ya Bunge ya Uchumi na Maendeleo inaagiza matumizi sahihi ya fedha katika utekelezaji wa mradi huo na kwamba itajiridhisha kuhusu sababu za kutokamilika kwa wakati kwa mradi huo wakati fedha zilikwisha tolewa.
Once the project ile ya fuwa e tla etswa ka nako.
The project has to meet its schedule to avoid overspending. We also look into attraction of investors.
Waziri wa Viwanda na Biashara Mokhethi Shelile amesema kuwa vitu vichache vimesalia ili mradi huo uanze kufanya kazi. Anasema kuwa mradi huo umedhamiria kupambana na changamoto ya ajira.
The money spent here has to be returned through high production, thus improve the economy of the country.
Naibu Waziri wa Kilimo, Maji na Ardhi Anna Shiweda amesema serikali nchini Namibia inatambua uwepo wa hali ya ukame nchini humo na inafanya jitihada mbalimbali za kupeleka ahueni kwa baadhi ya jamii zilizoathirika nchini humo. Taarifa kutoka Namibia inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Naibu waziri alitangaza msimamo wa serikali katika mkutano wa tatu wa kituo cha huduma za kisayansi na mabadiliko ya tabia nchi katika mataifa ya kusini mwa Afrika na kikao cha baraza la mawaziri kuhusu usimamizi wa ardhi kilichofanyika nchini Angola. Shiweda alizungumzia umuhimu wa jitihada zinazochukuliwa na nchi za Angola, Botswana, Namibia, Afrika Kusini, Zambia na Ujerumani katika kuanzisha umoja huo kwa ajili ya kujadili changamoto zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Aliwahakikishia kuwa taifa hilo lina nia ya dhati na limejizatiti katika kuhakikisha kuwa malengo ya kituo cha huduma za kisayansi na mabadiliko ya tabia nchi katika mataifa ya kusini mwa Afrika yanatimia kwa kushirikiana na nchi wengine wanachama. Shiweda aliongeza kuwa Namibia ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekumbana na majanga yaliyosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Ikiwemo ukame na mafuriko, na kuonesha umuhimu wa jitihada za jumuiya hiyo katika utatuzi wa changamoto hii.
Na mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo, tupate fursa sasa ya kuangazia viwango vya kubadilisha fedha za kigeni katika nchi wanachama wa SADC, na tunaangalia viwango vya nchi hiyo kulinganisha na dola ya Marekani. Na mtazamaji, hili ni Jicho Letu SADC, tukiangazia taarifa mbalimbali kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Na hivi sasa tunaelekea nchini Lesotho, ambapo shirika la World Vision nchini humo kupitia shirika la msaada wa kibinadamu la Umoja wa Ulaya wameanzisha kamisheni maalum ya miradi ya misaada kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kukabiliana na majanga nchini humo. Tupate taarifa ya Relato Molefe ambayo inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Mradi huu wa miaka miwili unatarajiwa kuwa na matokeo matano, ikihusisha kuimarisha mifumo ya utoaji wa taarifa kabla ya majanga kutokea na kupunguza hatari za watu kuwa na madhara makubwa wakati wa majanga yanapotokea. Mradi huu unalenga kutekeleza mpango wa 13 wa maendeleo endelevu kuhusu mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Our global strategy seeks to enhance collaboration with the government and relevant stakeholders to ensure that Lesotho reaches and fulfills its targets outlined in the National Disaster Risk Reduction Strategy and Action Plan 2020 to 2030.
Kwa niaba ya mamlaka ya kudhibiti majanga, Setore Lejaha amesema kuwa mradi huo haukufika katika baadhi ya maeneo, ila katika awamu hii watafika maeneo ambayo bado hawajanufaika na mradi huo.
This project is very helpful to us because it makes us keep focus and deliver more efficiently than at any time.
Rais wa Namibia Hage Geingob amesema changamoto zinazokabili ulimwengu leo zinaweza kushughulikiwa kwa ushirikiano wenye usawa baina ya mataifa yote duniani, hasa kwenye suala la utawala. Rais huyo amesema hayo wakati wa hotuba yake kwenye kikao cha 78 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York nchini Marekani. Taarifa ya Blanche Goreses inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Wakati baadhi ya sehemu za dunia zikiendelea kukumbwa na mivutano na mizozo, Rais Geingob alisisitiza kuwa mkataba wa Umoja wa Mataifa unasalia kuwa chanzo muhimu cha msukumo unaoaksi maadili yanayokubalika ya kidiplomasia na kuishi kwa pamoja kwa amani. Mkataba unasisitiza haki ya kujitawala kwa watu wote kama jambo muhimu.
This rings true for the people of Western Sahara. While our right to self-determination has been upheld, the people of Western Sahara continue to remain under occupation. We recall how Morocco supported our right to self-determination, and now we call on them to do the same for the people of Western Sahara. Similarly, the people of Palestine yearn to transition from the inhuman conditions of oppressive rule. Namibia is therefore pleased with the decision of the General Assembly to submit to the International Court of Justice a request for an advisory opinion on legal consequences arising from the ongoing violation by Israel of the right of the Palestinian people to self-determination.
Rais Geingob pia alitumia jukwaa hilo la UNGA 78 kuiomba serikali ya Marekani kufikiria upya vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa dhidi ya Cuba kwa zaidi ya miaka 50 sasa. Dr. Geingob alisema hatua hizi za kuiadhibu Cuba zimeleta hali ngumu isiyoelezeka kwa taifa hilo na kuminya haki za raia wa nchi hiyo.
Namibia appeals to the United States of America to remove the Republic of Cuba from the list of state sponsors of terrorism, as there is no evidence to support such classification. Selective punitive measures against Zimbabwe and Venezuela Must also be lifted, as these measures constitute the greatest obstacle to the implementation of 2030 Agenda for Sustainable Development.
Mijadala ya UNGA inaendelea chini ya kauli mbiu kujenga upya uaminifu na kuamsha mshikamano wa kimataifa, kuharakisha hatua ya kuelekea ajenda ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 na malengo yake ya maendeleo endelevu kuelekea amani, ustawi, maendeleo na uendelevu kwa wote.
Na tuelekee nchini Zambia sasa, ambapo serikali nchini humo imesema inatambua thamani ya mchango wa ushirikiano na sekta binafsi hasa katika kuimarisha maendeleo ya ujuzi miongoni mwa vijana. Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi Norman Chipakupaku amesema kuwa hii ni sababu ya vijana wanapaswa kutambua kuwa wao ni rasilimali muhimu za kusaidia juhudi za serikali katika kufikia maendeleo ya taifa. Taarifa ya Blessing Chibuye inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Akizungumza wakati wa mahafali ya Build IT International BII Zambia yaliyofanyika Chibombo, Chipakupaku amewataka wahitimu hao kushirikiana ili kuweza kutoa huduma kwa ufanisi kwa serikali. Wakati huo huo, afisa mtendaji mkuu aliyemaliza muda wake wa Build IT International Zambia Andrew Joet na mkurugenzi mtendaji Tum Kazunga waliwahimiza wahitimu hao kudumisha kiwango cha ubora wa kazi waliowapata kutoka katika taasisi hiyo.
What you do starting from today will make a huge difference in reconstructing our country and rebuilding the economy. You also belong to a cadre of young people whose skill in bricklaying, plastering, carpentry and tiling is required glue for infrastructure development.
Naye mwenyekiti wa bodi ya BII Lucie Kasanga aliwataka wahitimu hao kujenga maisha yao na kuisaidia jamii. Naye mkuu wa wilaya ya Chibombo Liodi Kaeka aliwashauri wahitimu kuunda vyama vya ushirika vitakavyosaidia kuongeza ujenzi wa miundombinu nchini humo.
The place here that you've been through is trying to give you that foundation so that you're not just building the nation, you're also building your life.
Form the groups to concentrate on what they are being trained. They can take over the building of the entire infrastructure across the district.
Naam. Nchini Namibia, wito wa kufanyika kwa mageuzi ya taasisi za kimataifa umetolewa katika mkutano wa 78 wa kimataifa wa Baraza la Umoja wa Mataifa ili kuendana na mabadiliko ya hali ya kijamii, kiuchumi na kisiasa duniani. Taarifa ya kutoka Namibia inasoma studio kwa lugha ya Kiswahili.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alizisihi nchi wanachama kuazimia kwa pamoja katika kukabiliana na tishio la haraka zaidi kwa ubinadamu na mustakabali wa sayari. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa alisema dunia inaonekana kutokuwa na uwezo wa pamoja katika kukabiliana kusaka suluhu katika changamoto zinazoukabili ulimwengu, badala yake kuchukua mwelekeo wa ulimwengu unaogawanyika. Hata hivyo, Guterres anasema hii haitoshi, kwani dunia iliyogawanyika inahitaji taasisi imara, shirikishi na michakato ya kidemokrasia. Alitahadharisha kuwa matatizo hayawezi kushughulikiwa ipasavyo ikiwa taasisi za kimataifa haziaksi ulimwengu kama ulivyo, akionya zaidi endapo hatua hazitochukuliwa mapema itachochea migawanyiko zaidi.
Yet, global governance is stuck in time. Look no further than the United Nations Security Council and the Bretton Woods system. They reflect the political and economic realities of 1945, when many countries in this assembly hall were still under colonial domination. The world has changed. Our institutions have not. We cannot effectively address problems as they are if institutions do not reflect the world as it is. Instead of solving problems, they risk becoming part of the problem. And indeed, divides are deepening.
Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa aliitaja hali ya Libya na Palestina kuwa inaendelea kutishia amani ya dunia. Amesisitiza kuwa amani ina uhusiano usioweza kutenganishwa na maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa na kufikiwa kwake, na ni wakati sasa wa maelewano ya kimataifa.
We see a familiar pattern around the world. The closer a country is to conflict, the further is far from the Sustainable Development Goals.
The Charter calls on us to be determined in promoting social progress. In 21st century terms, that means achieving the Sustainable Development Goals. Yet inequality defines our time. From cities where skyscrapers tower over slums, to countries that are forced to choose between serving their people or serving their debts. Today, Africa spends more on debt interest than on health care.
Na sasa ni Eswatini ambapo nchi hiyo imeendelea kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa sukari katika nchi za ukanda wa SADC. Kutokana na hali hiyo, kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza biashara ya kikanda iliyopo kupitia kanda kadhaa za biashara, hasa SADC, COMESA na eneo huru la biashara barani Afrika. Taarifa ya Sonto Mlangeni inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Chama cha uzalishaji wa sukari nchini Eswatini kimetoa ripoti yake ya mwaka 2022-2023 ambayo imebainisha kuwa sukari ni mojawapo ya bidhaa kuu zinazosafirishwa nje ya Eswatini, ikichangia takribani asilimia 30.5 ya pato la kilimo nchini humo. Ripoti hiyo inaeleza kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza biashara ya kikanda iliyopo kupitia fursa kadhaa za kibiashara, hasa katika eneo la SADC, COMESA, Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na eneo huru la biashara barani Afrika. Ripoti hiyo inasema sekta ya sukari inalenga kuendelea kufanya kazi na serikali kuboresha upatikanaji wa sukari nchini Eswatini na katika maeneo mengine ya Afrika kupitia masoko ya kikanda. Soko la sukari ya Eswatini linajumuisha mataifa ya Afrika Kusini, Lesotho, Botswana na Namibia, ambayo imesaidia kupandisha hadhi na thamani ya sukari ya Eswatini. Kulingana na ripoti hiyo, changamoto iliyosalia ni uwepo wa sukari yenye bei ndogo inayoingizwa kutoka nje ambayo huathiri masoko, ikizingatiwa taratibu za uagizaji wa bidhaa hizo ambazo zinaruhusu wasio wazalishaji wa sukari katika kanda ambao hufaidi kiwango kidogo cha ushuru wa chini wa kuagiza sukari. Ripoti inaendelea kusema kuwa mpango huu wa mnyororo wa thamani wa sukari wa Afrika Kusini una nia mahususi ya kupunguza uagizaji wa sukari nchini Afrika Kusini na kuhimiza watumiaji wa ndani kununua sukari. Hii inaendelea kuwa tishio kwa mauzo ya sukari ya Eswatini katika soko la Afrika Kusini. Mauzo ya mwaka huu kupitia chama cha uzalishaji wa sukari SACU yaliwakilisha asilimia 66 ya sukari ya Eswatini, huku mwaka 2021-2024 ilirekodiwa asilimia 67. Kupungua katika mauzo ya miaka iliyopita kulitokana na kupungua kwa uzalishaji baadaye katika msimu ambao ulisababisha baadhi ya vifaa vya SACU kugawiwa.
Waziri wa usalama nchini Lesotho, Lebona Lephema, amewataka maafisa polisi kutafuta mikakati madhubuti ya kutumia ili kukabiliana na uhalifu uliozidi kukithiri nchini humo. Lephema aliyasema hayo wakati majadiliano na uongozi wa polisi mjini Maseru. Taarifa kutoka nchini Lesotho inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Uongozi wa polisi ulisisitiza kuwa mazungumzo haya yatawasaidia kujichunguza jinsi ambavyo wanaweza kurejesha utu wao wa kuwalinda vyema raia wa nchi hiyo.
Ke nako ya hore re nahane ka botjha.
It is time now to repair our fractured relations with Basotho and plant in efficiency and loyalty in our activities.
Kamanda wa polisi Thaba Seka amesema wamedhamiria kupambana na uhalifu, ingawa alikiri kuwa uhaba wa magari ya kipolisi ni miongoni mwa changamoto zinazokwamisha kazi yao.
Transport ke bothata bo teng bo boholo ka hare ho setereke.
The topography of our district presents difficult movement, hence the need for special vehicles in the 4x4 make.
Ntlheng ya ho tsamaya ha se tsamaye.
Kamishna wa polisi Homolo Molibeli alidokeza kuwa kuweka huduma zao kidigitali ni jambo jingine muhimu litakalosaidia kurahisisha kazi yao katika kupambana na uhalifu.
Our police officers have to seriously acquaint themselves with modern technological devices and maximize their use to combat all sorts of crimes.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tumefika tamati ya Jicho Letu SADC. Ni kuage kwa niaba wale wote walioshiriki kutayarisha matangazo haya, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.